Happy Sabbath. Happy day. Kabla hatujaweza kuanza sermon yetu, wacha nikuwe na kitu children's story.
Kale kotomo atestai amache kokonon chito ne kamera.
Watoto mkuje mbele, tuweze kusikia our children's story.
Come to Jesus.
Come to Jesus, come to Jesus right now. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu sasa. Sasa, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu sasa. Happy Sabbath. Happy Sabbath watoto wadogo. Sauti kubwa kama watoto wadogo. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Thank you. Mimi naitwa Teacher Nzomo. Teacher nani? Naitwa Teacher Nzomo. Leo nataka kuwapea children's story, story ya watoto wadogo. Kabla sijawapea story ya watoto wadogo, nani anatuombea? Nani anatuombea? Mtu mmoja atuombee kwa lugha yoyote ile. Is that going to pray? Ephraim? Okay. Nani atatuombea? Basi tuombe, tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kuja kanisani sisi kama watoto wadogo. Umesema tuweze kuachiliwa, tuweze kuja karibu na wewe. Basi tunakuomba uzungumze nasi siku ya leo, katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Kuna wakati Yesu Kristo alikuwa anaenda kila Sabato hekaluni akihubiri. Alikuwa akitembea sehemu mbalimbali akihubiri. Nani huyo? Nani alikuwa anatembea sehemu mbalimbali akihubiri? Yesu. Na alikuwa anaenda pia hekaluni kama vile siku ya leo ya Sabato, anaenda pia akifanya nini? Akipewa nafasi anahubiri. Sasa watu walipokuwa wanaenda, watu wengi wakienda kusikiza Yesu kile atakachosema, pia watoto wadogo walikuwa wanaenda. Watoto wadogo walikuwa wanafanya nini? Watoto wadogo walikuwa wanaenda. Kama vile leo uliweza kuandamana na wazazi, wengine walikuja bila wazazi, lakini walikuja katika mkutano wa Yesu Kristo. Sasa wakati mmoja alikuwa na watu wengi, watu, tuseme kwa nguvu, watu wengi waliweza kufuata, wakasema wacha tukasikie siku ya leo Yesu anasema nini. Na hivyo basi Yesu alipokuwa anawaangalia akaona kongamano ya watu wengi ambao wamekuja kumsikiza, na akaweza kuwahubiria. Na kabla hajaweza kuachilia waende, akaona wana njaa sana. Wako na nini? Wako na njaa sana. Basi akauliza mwanafunzi wake mmoja ambao alikuwa anashinda na yeye pale, akamuuliza, sasa hawa watu wote tutaweza kuwalisha na nini? Tutaweza kufanya nini? Kuwalisha na nini? Alafu huyo mwanafunzi wake akasema, sasa pesa ile tuko nayo kidogo, pesa ile tuko nayo itawezaje kulisha watu wengi? Itawezaje? Alafu mwanafunzi mwingine pale alikuwa anaitwa Andrew akasema, kuna kijana mdogo, kuna mtoto mdogo pale amebeba nini? Samaki mbili na mikate. Sikia tena. Alikuwa amebeba nini? Na mikate. Alikuwa amebeba nini? Watoto ndio tunataka kusikia. Huyu kijana, huyu mtoto mdogo alikuwa amebeba nini? Good. Alikuwa amebeba samaki mbili na mikate. Good. Sasa huyo mwanafunzi akasema, sasa hakuna hapa chakula, ni mtoto mdogo tu ako pale, aliweza kuandamana na watu, lakini alikuja amejibebea chakula, alikuwa amejibebea chakula cha samaki mbili na mikate. Basi Yesu akasema, enda mwambie afanye nini? Alete. Mwambie afanye nini? Alete.
Sasa ule mtoto mdogo yule alikuwa mtoto ambaye alikuwa mtiifu, akiambiwa chochote na mtu mzima ambaye anamsikiza akamsikia, alikuwa anasikia mtu mzima, mwalimu wake, wazazi wake, alikuwa anafanya nini? Anasikia. Unajua ule mtoto alikuwa hajaiona ule mwanafunzi wa Yesu Kristo, alikuwa hajaiona huyo mtu, lakini alimwambia naomba unisaidie na hii chakula chako. Na akafanya nini? Akafanya nini? Akapeana. Akapeana. Ule mtoto mdogo alikuwa anatii. Kisha akapeana. Nani anajua alipopeana nini ilifanyika? Nini ilifanyika watoto wadogo? Sasa alipopeana, Yesu Kristo akachukua ile samaki mbili na mikate akachukua, basi akaiombea, akashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Kisha baada ya kuiombea, Mungu akaifanya ikakuwa mikate mingi na ikakuwa samaki mingi, akaweza kulisha watu 5,000 na zaidi. Watu ngapi? Na zaidi. Mungu anafanya miujiza. Akafanya miujiza kwa ajili ya mtoto mdogo ambaye alikuwa mtiifu, na kile kidogo ule mtoto mdogo alichokuwa amebeba, Mungu akaweza kufanya kikakuwa nini? Kitu kikubwa. Sasa tunashukuru Mungu kwa ajili ya watoto wadogo ambao wamekuja kanisani, na tunashukuru kwa ajili ya watoto wadogo ambao ni watiifu, wanapoambiwa kitu wanatii, wanapoambiwa na mwalimu wao shuleni, wanapoambiwa na mwalimu wao hapa kanisani, wanapoambiwa na wazazi wao, wanapoelekezwa vizuri na maanti zao nyumbani, wanatii. Sasa nione ni nani atakuwa akitii akiambiwa na mzazi, mwalimu, anko ambaye anamwambia, anamwelekeza kwa njia nzuri. Nani atakuwa anatii? Good. Wazazi tunasema nini? Amen. Watoto wetu watakuwa watiifu. Alafu watoto wetu watakuwa wanakuja na kitu kidogo wanapoenda kanisani, wanaleta. Nimefurahia mtoto mdogo amekuja hapa amebeba miwa hivi. Amebeba nini? Miwa anapeleka kanisani. Amekaa kama huyu kijana mdogo ambaye alienda kongamano ya Mungu, akaweza kwenda na mikate miwili. Sasa na sisi tukitoka nyumbani tunaambia mom, I want to go with something at church. Nataka kwenda na kitu kanisani, hata ni kama ni shilingi 5, hata kama ni shilingi 10, hata kama ni 50, nataka kwenda na kitu kanisani, hata kama ni mua, kama yule ameleta mua. Tunasema nini? Amen. Sababu unapoleta, Yesu Kristo anapoishika hivi akiombea, basi inakuwa nini? Nyingi, inakuwa nyingi. Basi usiogope kuleta chochote hapa kanisani, sababu Yesu atakapoiombea itakuwa nini? Nyingi. Asante watoto wadogo, sababu watakuwa watiifu, watakuwa wanakuja na sadaka kanisani, sababu Yesu anapoiombea inakuwa kubwa. Sasa nani atakuombea kwa ombi la kufunga our children's story? Sasa tuombe basi. Asante Mungu wetu, asante Yesu Kristo, sababu wakati wote unataka watoto wadogo waje kwako, na pia ukatuambia kwamba ufalme wako ni kama watoto wadogo. Hivyo basi nakuomba kwa ajili ya watoto wadogo wachanga ambao wanazidi na kufunguka macho katika dunia hii ya dhambi, basi nawaombea kwako kaweze kuwalinda, kaweze kuwaongoza, wakakuwa watoto ambao ni watiifu, watakaopenda neno lako, na wakati wote wako tayari kujitoa na pia kutoa kidogo ambacho umewabariki nacho kupitia kwa wazazi wao. Kwa sababu katika jina la Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Do you like my story? Do you like my story? So don't forget to come again, to come again. Oh yes, to tell us more. Amen. Amen.